Kaa la Moto bana, recently kumekuwa na malalamiko kidogo kuhusiana na status ya muziki wa hip hop kwenye maeneo mengi, specifically East Africa. Wengi ambao kuna watu wengi, I mean, wanadai kwamba kuna namna kama muziki wa hip hop umepoteza alama yake compared na namna ambavyo ilikuwa zamani na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. So specifically kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye hizi debate, take yako ni nini? Ni kweli kwamba kuna namna fulani muziki umepoteza hadhi yake compared na namna ambavyo ilikuwa kitambo?
I don't think kwamba spotlight ya hip hop imeisha au imekufa. Kitendo tu cha kuwa kuna hii conversation tu ina maana the spotlight bado iko pale pale. Kitendo cha kuwa kwamba bado watu wanahisi kwamba huu muziki fulani umekufa ni kwamba upo na ni labda hawajauzingatia zaidi ama labda hawajapata nyimbo recently, lakini we don't kill hip hop ama hip hop haifi kwa kuwa watu hawajatoa ngoma. Labda hata kuna matukio yanatokea ya hip hop, labda kuna matamasha ya hip hop, labda kuna mambo bado ya unajua street huko wanafanya talent search na vitu kama hivyo, na labda wanaosema hivyo ni watu bado hawafuatilii kazi tu nzuri ambazo zimetoka. Kwa mfano leo nadhani kumetoka kazi tatu from Dar es Salaam. Imetoka video ya nani Country Boy na J Mo, imetoka kazi ya Young Killer I think. Arusha kumetoka kazi ya Fido Vato na Chidi Benz. So na nyuma nadhani hapo Dar es Salaam pia kumetokea kazi sijui ya Stamina ile amerap ile sijui ametoka twaje Moni I think, yeah. Kenya hapa Nairobi unajua Kali ametoa kazi recently pia. Nani mwingine, kuna rappers kama kina Breeder, kuna Wakadinali wametoa kazi, kuna Femi One ametoa kazi, Kaka Sungura ametoa movie kabisa ambao ameshirikisha watu kibao na yeye ni hip hop kabisa. Octopizzo he's been traveling all over doing hip hop stuffs na talks na hapa na pale, mambo yake ya NGOs na kioo cha jamii. Unajua mimi I've been in the university teaching hapa na pale, been featured kwa different tracks, nadhani recently watu watazisikia. Unaona, nimekuwa na workshop na kueleza watu jinsi ya kuwekeza na kufanya mziki na marketing na branding. So huwezi kusema tu moja kwa moja hip hop haipo kwenye spotlight. It depends na wewe unajua nini haswa unapozungumzia hip hop, unaona, because hip hop ni more than even the music itself.
Yeah, so hapa kuna vitu vinakuja kichwani.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.